Programu zake mbalimbali. Kwa mfano, katika mwaka huu wa masomo wa 2021-2022 chuo kimedahili wanafunzi 1510. Kati yao wanawake wakiwa ni 736 na wanaume 774. Aidha, chuo kimeendesha mafunzo kwa mabalozi zaidi ya 20 wanaoiwakilisha nchi yetu nje ya nchi. Pia chuo kimeendesha mafunzo kwa watumishi 109 wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki waliopangiwa vituo mbalimbali vya uwakilishi nje ya nchi. Kutokana na wizara kuwa na uhusiano mzuri na mashirika mbalimbali ya kimataifa na taasisi za serikali, chuo kinaomba wizara kuweza kuwasaidia wanafunzi hawa kupata nafasi za kufanya mafunzo kwa njia ya vitendo. Katika kuboresha uelewa wa wanafunzi kwa yale wanayojifunza darasani na uhalisia katika utendaji, chuo kiliandaa ziara ya mafunzo jijini Dodoma iliyoshirikisha wanafunzi 64 walio katika ngazi ya stashahada ya uzamili katika vituo vya Dodoma na Dar es Salaam.
Tunawasihi na kuwahimiza kwa kusema kwamba elimu hii mlioipata basi iwapatie chachu ama ya kuongeza elimu zaidi, na vile vile mkaitumie kwa kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili taifa letu. Sote tunatambua changamoto kubwa linaloikabili soko la ajira. Kwa msingi huo, tunapenda kuwashauri kwamba tuangalie ajira katika sekta binafsi na pale inapowezekana katika taasisi za kimataifa. Nimeelezwa kuwa katika masomo yenu hususan ngazi ya cheti, stashahada, stashahada ya juu na shahada, mnafundishwa pia somo la ujasiriamali na pamoja na uchumi. Kwa hiyo elimu mlioipata kwenye masomo hayo itawawezesha kwenda kujiunga katika vikundi vidogo vidogo na kubuni miradi ya ujasiriamali ili kuweza kujiajiri na kufungua soko la ajira kwa wengine, huku mkijenga taifa letu. Serikali ya awamu ya sita, kama mnavyofahamu, imeelekeza kwamba katika kila halmashauri za mikoa kutengwe fungu la kuwezesha kutoa mikopo kwa vikundi vya vijana kwa shughuli za ujasiriamali. Kwa msingi huo, enendeni mkatumie fursa hizo.